Ya kuwepo kwa sheria ya kumlinda mtoto ya namba 6 mwaka 2011, inaonekana bado vitendo vya ukatili vinashamiri siku hadi siku, jambo ambalo hupelekea kuwapa ulinzi imara katika maisha yao. Akizungumza katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika iliyofanyika ukumbi wa Raha Leo mjini Zanzibar, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Asha Abdi amesema ipo haja wazazi na walezi kushirikiana kikamilifu na kuhakikisha haki ya mtoto inapatikana kwa usahihi. Ameongeza kusema kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inaenda sambamba na teknolojia ambayo itasaidia kuwajengea uwezo kwa kuangalia vyanzo vya taarifa mbalimbali za vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, jambo ambalo linapelekea kupatikana kwa ushahidi kwa haraka.
Siku hii ya mtoto Afrika imekuwa ni siku ya mtoto Afrika kwa bara lote la Afrika, sio kule Afrika Kusini tu, ni kwa bara lote la Afrika. Kwa hiyo kila nchi iliyoko katika bara la Afrika inaitumia siku hii katika kutafakari ile mipango, sera, sheria na mambo mengi ambayo mtoto amepangiwa ili aweze kuyafikia katika maisha yake. Na ndio maana sasa katika kulifanikisha hilo, hata hapa kwetu Zanzibar tayari tunayo sheria ya mtoto. Watoto mnajua kama sheria yenu ipo? Sheria gani? Inaitwaje? Sheria yetu inaitwa sheria gani? Hebu mmoja aje aniambie sheria ya mtoto inaitwa sheria gani? Si ndio leo siku yenu jamani? Mnaniangusha hapo. Hata sheria yenu hamwijui? Basi mkaulizie, eti sheria yetu sisi watoto inaitwa sheria gani? Tayari Na hilo swali litakuja kwenye mtihani, lazima mlijue muweze kulijibu, kwa sababu hiyo sheria inasimamia haki pamoja na maslahi yenu nyinyi watoto. Tayari. Kwa hiyo kwa Zanzibar kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2011, sheria namba 6, kama sijakosea, sheria namba 6. Kwa hiyo lazima muijue kwamba hii ndio sheria inayosimamia masuala ya mtoto, masuala ya watoto wote yameelezewa humu. Na sheria hii ni moja kati ya sheria nzuri kabisa ambazo zilipata zawadi. Tayari yote tunatakiwa yamjue, hasa nyinyi watoto mlioko katika mabaraza ya watoto, yaani mambo kama haya ndio ya kufundishana. Tayari mkienda huko mkikutana na wenzenu wengine wa nchi nyingine ndio wakujidai, sisi Zanzibar kuna sheria yetu ya mtoto namba 6 mwaka 2011 ilipata awadi hivi hivi hivi. Hayo ndio mambo ya kujitanua, si ndio? Kwa sababu kile kitu ni chako na kimiliki, ndio? Kwa sababu sheria hii imewekwa makusudi kwa ajili ya kutetea maslahi ya watoto. Kwa hiyo Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia, pia inayo sheria hii pamoja na miongozo na kanuni na mambo mengine mengi yanayotetea maslahi ya watoto. Pia kuna mabaraza ya watoto tayari ambao hayo katika level ya sheria mpaka ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, watoto wanawakilishwa huku. Tayari umuhimu wote ni kuwawezesha watoto kuweza kutetea haki zao pamoja na maslahi yao. Sisi tukaona kwamba watoto ndio tumeachwa kwa kuwa sisi ni watoto. Hapana, watoto na wao pia wana haki zao, lakini kama wana haki zao na wao pia wana wajibu wao, wasikiuke mipaka. Ujumbe wa mwaka huu unasema kwamba matumizi sahihi ya kidijitali kwa ustawi bora wa mtoto. Tayari tunaona kwamba kadiri siku zinapokwenda mambo yanazidi kubadilika. Sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidijitali. Tayari tumetoka kule katika masuala ya analog, tuko katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo sisi kama watoto tunatakiwa kutumia haya matumizi ya kidijitali kwa ajili ya kukuza upeo wetu, tayari uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wa kupanga, uwezo wa kuratibu mambo yetu kama watoto. Kwa hiyo masuala ya kidijitali tuyatumie kwa njia hiyo, sio tuyatumie kwa mambo ya kipuuzi puuzi. Pengine kuna watoto wengine hapa wanaweza kuwa wanapata simu hizi za wazee wao wanatumia. Kwa hiyo ukipata simu, tafuta vitu au peruzi masuala ambayo yanahusiana na masomo yako tayari, au yale mambo ambayo yanakuhusu. Usiende kufungua mambo ambayo hayakuhusu, utapata yasokuridhi huko. Tayari ukichukua simu, ukikaa kwenye kompyuta, unafungua mambo ambayo hayakuhusu chini ya umri wako, basi utapata ambayo hayakuridhi. Ukipata hayakuridhi, matokeo yake sasa utaenda kupata matokeo mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mitandao hii ya kijamii, masuala ya kidijitali, hii teknolojia iliyoko hivi sasa tunaitumia ipasavyo, ili iweze kutusaidia katika maisha yetu, tuweze kunetwork na watoto wenzetu. Tayari sasa hivi dunia ni pana, unaweza mkafungua mkakuta pengine kama watoto wako katika mabaraza, kuna watoto wengine wako mabaraza nchi nyingine na nyingine. Kwa hiyo mna network huko, mnawasiliana, mnapata taarifa, mna chat, mna share, tayari mnasoma, mnapata taaluma, mnajua kwamba kumbe na sisi tunapaswa kufanya hivi na hivi kama wanavyofanya watoto wa nchi nyingine.
Tunasema kwamba mtoto ni yule ambaye yuko chini, ni mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo hapa tutafute mambo ambayo yanatuhusu kwa mujibu wa umri wetu. Lakini pia teknolojia hii kwa mujibu wa mwaka huu tuongoze hata na sisi viongozi wale walio katika mamlaka husika kuitumia ipasavyo katika kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinapatikana vile ipasavyo. Kwa mfano kama imezungumzwa hapa, tuchukulie sasa hivi kuna wimbi la kesi za udhalilishaji. Tunashukuru tokea rais wetu alipotangaza swala hili la kwa watu wasitoe dhamana, limesaidia kwa kiasi fulani, lakini ingawa bado jamii ina malalamiko kwamba watu wanawekwa ndani, watu wanapigiwa kesi, watu wanapigiwa hivi. Hivi karibuni nilikuta watu wanajadiliana kwamba kumekuwa kuna mtindo wa kubambikiana kesi, kwa hiyo imekuwa watu wanaonewa, yani jamii inalalamika kwamba kuna maonevu. Lakini kwa kiasi fulani, kwa sisi wanaharakati ambao tunashughulikia hizi kesi zinatuumiza, tunaona ni unafuu, kwa sababu wale waliokuwa wanaachiwa wanapita mitaani wanajigamba. Wale wakijigamba, wewe kama ni mzazi au mwanafamilia ambaye mtoto wako ameharibiwa, kwa kiasi fulani inakuwa inamuumiza. Na si kujigamba tu, lakini walikuwa wanaendelea pia kuharibu na wengine, kwa sababu si tayari yuko ndani, anaona akaachiwa kwa dhamana, pengine ndio lishaisha hivi. Lakini kwa kiasi fulani japo kuna mapungufu fulani hapa inabidi yawekwe sawa, lakini kwa kiasi fulani kwa mtazamo wangu mimi nahisi imesaidia sana. Lakini sasa hii imezaa kitu kingine pia katika jamii kwamba inaonekana sasa wale watoto ambao wana umri huu kuanzia miaka 14, 15, 16, tunaambiwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto hawa wote tunawaita ni watoto. Lakini wanapofanyia vitendo hivi vya udhalilishaji, hasa pengine kama kubakwa au kupewa ujauzito, watu wanaamini tu kwamba yule pengine amejipeleka mwenyewe, kajipeleka mwenyewe, ndio maana lile likatokea, kwa sababu ana akili yake, anafahamu, kajitongozesha, kapanda daladala, kamfuata mwanamume, kafanya hivi hivi na hivi. Lakini lazima huku nyuma kutakuwa kuna vitu ambavyo huyu vimemsukuma huyu mwanamume, lazima kafanya ushawishi fulani uliompelekea yule kufanya vile. Wewe hata kama huyu katoka kwao kaja kukufuata akafanya hivyo ulivyofanya, wewe kwa nini usimkataze? Kwa nini usimzuie? Hatusemi kama tunampendelea mtoto wa kike, lakini tuangalie huku na huku, si ndio? Kwa sababu sheria zipo, taratibu zipo. Wewe kama ni mzee pengine wa miaka 40 kakufuata mtoto wa miaka 16 nyumbani kwako, wewe yule unamzaa, kwani usimrejeshe? Mwambie mimi nimekuita tu uje nikuone tu labda mwelekeo wako, lakini rudi nyumbani, kaendelee na masomo, panga maisha yako, hayo unataka kuyafanya sio. Lakini sio kama tuchukue hii ndio sababu ya kutaka kumdhalilisha mtoto wa kike. Sisi tunaamini kwamba huyu bado ni mtoto, si ndio jamani? Tunaamini bado ni mtoto, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu mtoto ni mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 tayari. Labda itokee tena penginevyo hizo siku za baadaye, lakini sisi tunaamini hivyo. Labda pengine sheria ibadilishwe, kwa sababu sasa hivi pia tunasikia kwamba kuna mchakato wa kupokea maoni kuhusiana na hii sheria ya mtoto ambayo tunao. Kwa hiyo tunaomba kwamba hii isiwe ni loophole ya kutaka kuwadhalilisha na kuwakandamiza watoto, hasa watoto wa kike. Mtoto wa kike anapokuwa miaka 14, sote tumekuwa watoto na tumepitia huko nyuma jamani. Unajua ule umri wanaita wa mcharuko, Miaka 13 hapo, 14, 15, 16, unajiona mwanamke ndo wewe, wewe ndo mzuri, wewe ndo nani. Akikuta leo Wansalu unaona Wansalu kanita. Akikuta kesho Charles unaona Charles kanita. Yaani inakujia akilini kwako kwamba mimi kwani nina kitu gani? Mbona naitwa sana? Yaani ile kisaikolojia kutokana na yale makuzi yako jinsi unavyokuwa tayari. Kwa hiyo na sisi tufahamu kwamba makuzi ya watoto na ile pressure na ule umri aliokuwa nao pale ndio unamfanya awe vile. Ndio maana watoto wa umri huu wanakuwa sana wana viburi, wana maringo na ulezi wao kidogo unakuwa mgumu, unakuwa mzito. Sote tumepitia huko jamani. Sasa tujifikirie sisi tulipokuwa enzi hizo kidogo afadhali hakuna mambo ya mitandao wala nini. Lakini sasa hivi hali ikoje na mitandao hii na vishawishi, makundirika na mambo mengi, kwa hiyo anamtia yule mtoto kidogo awe hayuko katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kama wazazi, walezi, tuone hii hali na tusikubali tu kusema kwamba kaja mwenyewe, kajipeleka mwenyewe, ndio maana kapewa mimba, ndio maana hapana, kuna vitu huku nyuma vimemforce yule kuwa katika hali hii. Kwa hiyo sasa tunawaomba mamlaka zinazohusika ziharakishe katika hasa kutumia masuala ya kufanya upelelezi wa hizi kesi za udhalilishaji. Tunayo hapa sheria yetu ya ushahidi ambayo hii imegusa sana huu ushahidi wa kielektroniki uweze kutumika katika kufacilitate masuala ya haki. Kwa hiyo tunaomba kama kuna changamoto za hapa na pale ambazo haziwezi kufanikisha ushahidi huu ili kesi iweze kwenda mbele zaidi, basi tunaomba mamlaka zinazohusika ziweze kufanya vile inavyowezekana ili ushahidi uweze kufanyika kwa haraka. Ule unahitaji hayo, ule unaotumia matumizi ya kidijitali, kwa mfano kama masuala ya picha, masuala ya sauti, masuala ya video yaliyotumika katika kufanya lile tendo la udhalilishaji au popote iwapo, Zinapatikana.
Aidha, msoma risala Mina Amor kutoka Baraza la Watoto wilaya Kusini Unguja amezitaka taasisi mbalimbali pamoja na serikali kuhakikisha imarisha sheria zinazowalinda watoto ili kuhakikisha haki zao zinapatikana kwa wakati sahihi na kuacha tabia ya umuhali katika matukio hayo ya udhalilishaji wa kijinsia.
Zanzibar, kama zilivyo nchi nyingine mwanachama wa Umoja wa Afrika, imekuwa ikiadhimisha siku hiyo tangu mwaka 1991 ikiongozwa na kauli mbiu mbalimbali ambazo zimekuwa zikibeba ujumbe wa maadhimisho katika mwaka husika, ambapo kauli mbiu yetu mwaka huu inasema matumizi sahihi ya kidijitali kwa ustawi bora wa mtoto, kauli mbiu ambayo inaenda sambamba na kauli mbiu ya kitaifa na kimataifa iliyoangiza haki za mtoto wa Kiafrika katika mazingira ya kidijitali. Kauli mbiu zote hizo zinalenga kutulinda sisi watoto dhidi ya vitendo vyote vya udhalilishaji na ukatili ya kijinsia ambayo inatuathiri sana katika maisha yetu. Hivyo basi, tukiwa tunaadhimisha siku yetu hii muhimu, sisi watoto tunaiomba serikali kuhakikisha taasisi zinazosimamia masuala yote ya sheria ziimarishe hatua za ulinzi na mafunzo wa mahakama ili kupunguza mzigo wa ushahidi kwa wasichana kimawazo na kiuchaguzi. Jambo jingine, sisi watoto tunaimba jamii na serikali kuiacha mawazo ya kupunguza umri wa mtoto, jambo litakalopelekea kuhalalisha vitendo vya udhalilishaji kwetu. Badala yake tunaomba kuimarisha mifunzo ya kisheria na matumizi ya kidijitali katika masuala ya upelelezi na ushahidi. Sisi watoto tunaiomba jamii kuacha umahili na kuripiti vitendo vya udhalilishaji tunavyofanyiwa hasa na watu wetu wa karibu ambao sisi watoto tunawaamini na kuwaona walinzi wetu, badala yake wanatufanyia vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia ikiwemo kubakwa, kulawitiwa, kututelekeza na vitendo vingine vingi ambavyo hutaathiri kisaikolojia, kimwili na.
Nao washiriki katika kuelekea siku ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika wamesema inawapa fursa kutambua matumizi sahihi ya kidigitali katika elimu na kuwataka vijana wenzao kutumia mitandao hiyo kwa usahihi bila kukiuka maadili.
Kwanza, swala la mitandao ni moja ya mbinu za kusomea, kwa sababu unaweza kawa umeenda skuli kama alivyosema yule, unaweza ukapewa swali ukaambiwa ukalitafute. Kwa hiyo ni lazima uwe na simu na uweze kwenda kulitafuta ili upate ufaulu cheki. Na katika mitandao kuna mambo mengi sana ambayo yanaleta faida kama hivyo kuwasiliana.
Mitandao ina umuhimu sana kwa vijana, lakini ukiachilia umuhimu kwa vijana, pia una hasara kubwa kwa vijana, hususan sisi wanafunzi. Unajua, unapotumia simu vibaya au unapoitumia simu kwa malengo mengine ambayo sio madhubuti, labda inaweza kubadilisha hata fikra za akili yako, ukawa huripoti vizuri skuli, hata kama una ripoti lakini hufanyi zile attention zilizokuwa nzuri skuli.
Suala la mitandao ni zuri haswa kwa sisi wanafunzi, Kwa sababu linatupa fursa ya kuweza kutafuta reference mbalimbali. Mfano skuli unaweza, Wizara ya Elimu imetoa TAI. TAI ni kitabu ambacho tunakitumia, kimetengenezwa na Taasisi ya Elimu ya Tanzania, lakini hakijitoshelezi peke yake TAI kutumia. Lazima utafute reference mbalimbali katika kujisomea, na hizo zote unazipata katika website tofauti. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema matumizi ya mitandao katika elimu basi yana umuhimu wake mkubwa. Tunaweza tukaingia katika majaribu kutokana na ushawishi. Unajua tunaishi katika mazingira tofauti na tunaishi na watu tofauti. Kuna watu wana uwezo ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo kuona tu hali moja kwamba mwenzangu anamiliki kitu fulani, mimi similiki, imekuwa ni sababu ya wewe kuingia katika majaribu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni matumizi sahihi ya kidijitali kwa ustawi bora kwa mtoto.